Jambo na karibu katika kusikiliza mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy Media Channel ambao unakuja kwako kila wiki. Na leo tena upo nami Baraka Tossy ambaye tutakuwa pamoja katika kuangazia mwongozo wa kujifunza Biblia katika juma hili la nne. Somo la nne ambalo lina kichwa kinachosema kusimama kwa ajili ya kweli. Na kabla hatujaendelea kabisa, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante sana kwa kutupatia wasaa huu. Muda huu tunapojifunza neno lako, tunapojifunza mwongozo wa kujifunza Biblia, fungua akili zetu, tusaidie tuelewe kile ambacho unahitaji tujifunze. Katika jina lako Yesu Kristo, amina. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, kama nilivyokwisha kukwambia hapo awali juu ya kichwa chetu cha somo letu ambacho kinaitwa kusimama kwa ajili ya kweli, na fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Yohana 3 fungu la 14 na 15, nalo limeandikwa: na kama vile Musa alivyomwinua nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adam hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na kama vile Musa alivyomwinua nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adam hana budi kuinuliwa, na ili kwamba mtu yeyote anayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Unaposoma katika vitabu viwili hivi, kitabu cha Daniel na kitabu cha Ufunuo, ni vitabu ambavyo vimesheheni habari nyingi, habari kuntu ambazo zote zinaelezea juu ya namna shetani atakavyotumia nguvu zake kwa ajili ya kupambana na kanisa la Mungu. Na hii nguvu tunaambiwa shetani ataitumia kiasi kwamba ataweza kuangusha baadhi ya wale watu ambao ni wateule. Unaposoma katika kitabu cha Daniel 8 fungu la 12 imeandikwa, baadhi ya wenye hekima watajikwaa ili waweze kusafishwa, kutakaswa na kufanywa bila doa mpaka wakati wa mwisho, kwa maana ni kwa wakati ulioamriwa ambao hujaja. Katika kipindi cha giza hapo zamani kidogo, shetani aliwasumbua sana watu waliokuwa wanaikiri kweli. Kwa kutumia ufalme na mamlaka ya Kirumi, shetani aliwaangamiza Wakristo wengi sana, wale ambao walikiri kusimama katika ukweli ambao neno la Mungu, yani Biblia, lina usema. Na juma hili tutaangalia kinaganaga juu ya huu nabii hasa wa siku 1260, na tutaangalia namna gani ambavyo shetani amejaribu kuangamiza ukweli katika kipindi chote cha giza kuu na katika kipindi chote cha hii miaka, na akitamani kuondoa kabisa kweli isiwepo, lakini Mungu amedumu kuilinda kweli yake hata sasa. Na tutakuwa na mada takribani nne ambazo tutaangalia. Mada ya kwanza juu ya nyakati za mateso, na mada ya pili tutaangalia uaminifu katika harakati, uaminifu katika harakati au uaminifu katika movements. Na pia tutaangalia kushiriki Biblia, namna ambavyo Waldensia walishiriki Biblia, lakini pia tutaangalia nyota ya matengenezo. Na hii nyota ya matengenezo tunamwona Bwana John Wycliffe alipofanya namna kadha wa kadha kuhakikisha kwamba neno la Mungu linasambaa kwa watu wote. Na mwisho kabisa tutaangalia namna ambavyo haya yote yaliwaimarisha John Huss na wengineo. Tukianza na nyakati za mateso, ni lazima tuzitambue hizi nyakati za mateso zilikuwa ni zipi. Natamani tusome katika kitabu cha Daniel 7 fungu la 25. Neno la Mungu limeandikwa, atasema dhidi ya aliye juu na kuwakandamiza watu wake watakatifu na kujaribu kubadilisha nyakati zilizowekwa na sheria.
Watu watakatifu watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati na nusu wakati. Sasa tunaona hii nguvu ambayo inafanywa na shetani, ambayo ni pamoja na kuwakandamiza watu wake walio juu, watakatifu wa Mungu, lakini pia kubadilisha nyakati. Tunaona saizi Biblia inasema ikawa jioni ikawa asubuhi siku moja, ikimaanisha siku inaanza jioni mpaka jioni. Lakini siku hizi tunaambiwa siku inaanza saa 6 usiku mpaka saa 6 usiku, jambo ambalo ni namna ambavyo hii nguvu imefanya na inaendelea kufanya na kuaminisha wanadamu kwamba siku inaanza saa 6 usiku mpaka saa 6 usiku. Hiyo ni mojawapo ya utimizwaji wa huu unabii. Lakini pia tunaambiwa atabadilisha na kuwatesa watakatifu. Na haya yote huku kuwatesa watakatifu kungefanyika kwa wakati na nyakati na nusu wakati. Sasa ukisoma katika Biblia, nyakati ni sawa na mwaka. Na unaposoma katika kitabu cha Ezekieli 4 fungu la 6 na Hesabu 14 fungu la 34, tunaona neno la Mungu linasema imeamriwa kwamba siku moja katika unabii itakuwa ni sawasawa na mwaka mmoja. Maana yake mwaka mmoja ni sawasawa na siku moja. Sasa tunapoambiwa nyakati na nyakati mbili na nusu wakati, maana yake ni mwaka mmoja na miaka miwili, maana yake miaka mitatu sasa, na nusu wakati, maana yake miaka mitatu na nusu. Naamini tuko pamoja katika hesabu. Sasa hii miaka mitatu na nusu inabidi tuibadilishe kuwa miezi. Katika unabii kila mwezi una siku 30. Kwa hiyo ukichukua miaka mitatu na nusu ukazidisha miaka mitatu ukazidisha, tuanze kwanza na miaka mitatu. Miaka mitatu ukazidisha na miezi 12, kwa sababu kila mwaka una miezi 12, unakuja kupata miezi 36. Aha. Lakini tumeambiwa miaka mitatu na nusu. Kwa hiyo unagundua kwamba kuna nusu mwaka nyingine ipo. Kwa hiyo nusu mwaka ina miezi 6. Ukiongeza hapo na 36 unakuwa na miezi 42. Baada ya kupata miezi 42, na tunajua kabisa katika Biblia kwamba siku ina mwezi una siku 30. Unachukua 42 hii unazidisha kwa 30, unakuja kupata siku 1260. 1260. Na Biblia imetuambia katika hiyo Hesabu na Ezekiel kwamba mwaka mmoja kwa siku moja. Maanake kama ni siku 1260, maanake ni miaka 1100, maanake ni kama ni siku, kama ni miaka 1260, samahani, maana yake ni siku 1260. Kwa hiyo hii miaka 1260 ndiyo ambayo ingetumika kuwatesa watakatifu, hasa katika kipindi hiki ambacho kinanenwa sasa. Sasa hizi zilikuwa ni nyakati za mateso. Na hizi nyakati za mateso zinaanza lini? Hizi nyakati za mateso zinaanza mwaka 538, na hapa kanisa la Rumi lilipata nguvu baada ya kuangusha mataifa matatu, Heruli, Vandali na Ostrogoths. Baada ya kuziangusha hizo taifa tatu ambazo zilikuwa zinaipinga dola ya Kirumi au ufalme wa Kirumi, ndipo ambapo hii miaka ikaanza kuhesabika baada ya Rumi kuingia madarakani kwa nguvu kubwa. Maana yake katika kipindi hiko ukisema Rumi ndio dola, yani Rumi ndio inayotawala, maana yake hakuna nguvu nyingine katika ulimwengu ambayo ingekuwa inaipinga nuru. Sasa inaipinga Rumi. Sasa ukichukua miaka 538 ukaongeza na miaka 1260, yani kuanzia mwaka 38 ukaongeza na miaka ya 1260 unakuja kupata mwaka 1798. Kwa hiyo katika kipindi hicho chote mateso makubwa yalikuwa yanaendelea kwa watu wote waliokuwa wakipinga Rumi. Na ilipofika huo mwaka 1798, kuna jemedari wa Kifaransa huyu aliyeitwa Jemedari Berthier. Na kwa amri ya Napoleon aliingia na kumkamata Papa ambaye alikuwa ndiye anasimamia yani, kwa sababu Rumi ilikuwa inaongozwa na Papa hapo. Na kipindi hicho ni kwamba kanisa la Rumi na serikali viliungana. Maana yake kanisa likisema kitu na mtu asipotii, maana yake serikali itamwajibisha. Huo ni ubaya wa serikali na kanisa kuungana. Kwa hiyo huyu kamanda jemedari mkubwa alimkamata Papa na akamfunga kuanzia mwaka 1798. Kwa hiyo hapo ndipo katika neno lingine la unabii tunasema jeraha la mauti lilipatikana. Kwa hiyo huu mwaka 1798 ndipo hii miaka 1290 iliisha. Sasa hebu tuangalie uaminifu katika mateso, kwamba mateso yanaendelea, lakini kuna watu ambao walisimama kuwa waaminifu wakipigania kile ambacho walikuwa wakikiamini. Na kuna watu kadha wa kadha hapa waliokuwa wakisimama. Tunaona wakina Waldensia, nadhani tutawaona vizuri hapa. Ngoja tuone walivyoshiriki hawa Waldensia, walivyoshiriki imani yao na wengine. Hawa Waldensia kwanza, original yake inatokana na mtu aliyeitwa Peter Waldo. Huyu aliishi miaka 1140 mpaka 1218. Alianzisha movement au harakati. Alianzisha harakati na wale waliokuwa wanamfuata waliitwa Waldensia. Wakaenda mbali kabisa, wakakimbia mpaka maporini, wakakatengeneza kakijiji kao ambako hao huko walikuwa wakijifunza neno la Mungu. Watoto walikuwa wanaweza kukalilishwa Biblia nzima au vitabu vizima vya Biblia, kwa sababu walikuwa wanajua chochote kinaweza kikatokea, Biblia inaweza ikaondolewa au vitu kama hivyo. Na huyu alikuwa ni tajiri ambaye aliamua kuacha utajiri wake na kuingia katika hii movement ya kuhakikisha kwamba kweli ya Mungu inasimama. Na kulikuwa na mambo yaliyowatambulisha hawa Waldensia. Jambo la kwanza, walikuwa na Biblia inayopatikana kwa lugha yao wenyewe. Hadi wakati huo walikuwa na lugha ya lugha yao wenyewe ambayo ilikuwa ya Kilatini, ambayo ilikuwa ni nje na Kilatini, Kiyunani na Kiebrania. Lakini pia daima walibeba sehemu ya Biblia ambayo walitembea nayo kila mahali kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwa na ukweli, na walikuwa wanawapa tumaini wale wote waliokutana nao. Lakini pia vijiji vyote vilibadilishwa na hawa Waldensia kwa sababu walikuwa wanafanya kazi kimya kimya na kwa nguvu zote. Lakini pia walikuwa wanakopi Biblia, wanaikopi na kuikopi na kujificha, wanatembea na vikaratasi kiasi kiasi ya hivyo vikaratasi kuhakikisha kwamba hawapotezi nakala. Lakini pia walihifadhi ukweli wa Biblia ambao kwa karne nyingi ulikuwa unawindwa na unafichwa. Lakini vijiji viliangamizwa kwa upapa hatimaye. Mwishoni kabisa walikuja wakaangamizwa na vijiji vyao. Lakini tunamuona mtu mwingine ambaye anaibuka akiitwa kama nuru ya matengenezo, na huyu aliitwa Bwana John Wycliffe. Huyu Bwana John Wycliffe aliishi mwaka 1324 mpaka 1384.
Na huyu alijitoa maisha yake kabisa kutafsiri Biblia kwenda Kiingereza. Na kilichomchochea kufanya hivi ni kwa sababu Kristo alikuwa amemgusa katika maisha yake na alikuwa anatamani kufanya kazi kwa nguvu na kuwafanya watu wajue kweli. Lakini hatimaye mwisho wake alifariki pia, na mabaki yake alichomwa mwaka 1428 na yakatupwa. Lakini baada ya hapo nuru yake iliwaamsha watu wengine wengi. Hapo tunamwona Bwana John Huss, huyu mwaka 1370 mpaka 1415, aliyekuwa na nguvu na ukweli uliochoma kiasi kwamba aliunguzwa na kuchomwa na moto kwa sababu alionekana ni mtu ambaye anapinga na analeta ujinga katika serikali iliyokuwa katili ya Kirumi. Lakini kuna watu wengine kama wakina Jerome, lakini kuna wakina Tyndale na wengineo wengi. Lakini kuna mambo hapa ambayo yalikuwa yakiwafanya wapate nguvu ya kuendelea kufanya hii kazi huku wakijua kabisa kuna kifo. Na jambo la kwanza ilikuwa ni nguvu ya Kristo iliyokuwa inawabidisha, iliyokuwa inawatosha ndani ya moyo ya mioyo yao. Lakini walipata furaha katika kushiriki katika mateso na Kristo. Waliona hamna haja ya kuishi huku wanapoteza muda wao kuendelea kubembeleza au kuendelea kubaki na uongo katika maisha yao. Lakini pia walitazama zaidi sasa juu ya siku zijazo na sio muda uliokuwepo. Lakini pia walijua kwamba kifo kilikuwa ni adui aliyekwisha shindwa. Walishikilia sana ahadi ya neno la Mungu. Yale waliokuwa wakiyasoma waliamini ni kweli na Mungu ndio aliyekuwa ameahidi na hakika angetimiza. John Huss, kama nilivyokwisha kusema, alifungwa katika gereza na hatimaye akachomwa moto kabisa. Kuna nukuu hapa natamani niisome kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume ambacho kimeandikwa na Ellen G. White. Anasema, wote ambao katika siku hiyo mbaya bila woga wangemtumikia Mungu kulingana na dhamiri watahitaji ujasiri, uthabiti na ujuzi wa Mungu na neno lake. Kwa maana wale ambao ni waaminifu kwa Mungu watateswa, nia zao zitapingwa, juhudi zao bora zitatafsiriwa vibaya na majina yao yatatupwa nje kama maovu. Shetani atafanya kazi kwa nguvu zake zote za udanganyifu, kushawishi moyo na kuficha uelewa. Kadiri imani ya watu wa Mungu inavyozidi kuwa thabiti na safi na dhamira yao ya kumtii, ndiyo shetani atakavyojitahidi kwa ukali zaidi kuchochea ghadhabu yake ya wale ambao huku akidai kuwa waadilifu wanakanyaga sheria ya Mungu. Itahitaji uaminifu thabiti zaidi, kusudi la kishujaa zaidi, kushikilia imani iliyotolewa mara moja kwa watakatifu. Ndugu yangu, huu ni wakati wa mwisho, na watakaoweza kusimama ni wale wenye imani thabiti. Je, utakuwa kati yao? Je, utamwomba Mungu ayabadilishe maisha yako uweze kukubali kufanya kazi yake hata katika nyakati hizi ambazo zinaonekana ni nzuri, lakini ukweli ni kwamba ni nyakati za hatari. Zipo nyakati zinakuja hatutaweza kufanya kazi. Je, umejiandaa kiasi gani? Mungu akusaidie unapofanya maamuzi haya. Huu ndio mwisho wa somo letu na tupate ombi. Baba yetu mtakatifu, asante sana kwa kutuonyesha juu ya ukweli huu ambao hatuna budi kujua. Tuwezeshe tubadilishe maisha yetu, tuwezeshe tujiandae na ujio wako, tuwezeshe tufanye kazi kwa nguvu kama wale watangulizi wetu walivyofanya kazi vizuri na kwa nguvu. Tunaamini utakuwa pamoja nasi katika jina lako Yesu, amina. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, ikiwa unabarikiwa na vipindi hivi, kumbuka kulike, kushare na kusubscribe, kisha kushiriki na wengine na kuwa pamoja nasi kwa wakati mwingine wiki ijayo. Mungu akubariki sana.